Utoto Mtakatifu na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani milele. Amina. Watoto wapendwa, habari ya asubuhi. Mmelala salama? Mmeamka wenye nguvu? Moyo Mtakatifu wa Yesu. Wengine bado hii salamu hamjaijua. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sasa leo tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Moyo Mtakatifu wa. Nauliza swali, wewe una moyo? Wangapi wana moyo? Aya, si wote mna mioyo eh? Jirani yako ana moyo? Hebu uguse moyo wake. Gusa moyo wa jirani yako. Gusa moyo. Hebu gusa moyo wako. Wengine hawajagusa, sijui hawana moyo. Aya, hebu aya, umeugusa moyo wa jirani yako? Wakati nasema uguse moyo, wengine wakaanza kuutafuta kifuani. Wengine wanautafuta tumboni. Nimeona mmoja akamshika kwenye shavu. Nani amegusa moyo wa jirani yake? He, he, he. Aya, shusha mkono. Kweli umegusa moyo eh? Eh? Umegusa moyo? Eh? Mbona mmenyosha mkono? Kwa hiyo wote mmepata sifuri. Mmegusa moyo? Wangapi wamegusa moyo? He? Huo moyo umeugusaje? Umepasua kifua, umeugusaje? Nyinyi hamjagusa moyo. Hamjagusa nini? Lakini unaweza kugusa moyo wa mwenzako. Wangapi wamegusa moyo wa Yesu? Wangapi wamegusa moyo wa Yesu? He, he, he. Wewe unajikuna au unanyosha mkono? Wangapi wamegusa moyo wa Yesu? Ehe, yule pale, njoo, njoo, amegusa moyo wa Yesu. Mimi nimegusa moyo wa Yesu. Nani mwingine amegusa? Unaugusaje moyo wa Yesu? Sikiliza. Unaugusa moyo wa Yesu kwa kuonja upendo wa Yesu. Wangapi wameonja upendo wa Yesu? Ehe. Unaona eh? Wangapi wameonja upendo wa Yesu? Wangapi wameonja ukombozi wa Yesu? Wangapi wameonja mateso ya Yesu? Wangapi wameonja uvumilivu wa Yesu? Huko ndiko kugusa moyo wa Yesu. Na ndio maana na sisi tunasema ufanye mioyo yetu ifanane na moyo wako mtakatifu. Manake na sisi mioyo yetu iweze kuguswa na jirani zetu. Yaani mwenzako akigusa moyo wako, manake anakuona wewe ni mpole, si ndio eh? Wewe sio mchoyo, si ndio eh? Kwa hiyo matendo yako ndipo moyo wako kuguswa na watu wengine. Wanasema fulani ana moyo mgumu. Je, moyo wake tumeuona? Eh? Tukisema mtu ana moyo mgumu tumeona nini? Tumeona nini kwake? Tumeona tabia mbaya, si ndio eh? Mtu mwenye tabia mbaya asiyekuwa msikivu, huyo ana moyo mgumu. Asiyebadilika, huyo ana moyo. Hebu mtazame rafiki yako unavyomuona. Hivi moyo wake mgumu laini? Mgumu laini eh? Kuna mwingine mgumu eh?
Kakunyima nini kwa mfano? Kuna wengine wana moyo mgumu laini. Katika somo la Injili, Yesu anawaambia wafuasi wake, ole wako Korazini, ole wako Betisaida, kwa sababu hao wamekuwa na mioyo migumu. Miujiza imefanyika, hawakubadilika, hawakufanya toba. Lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa na mioyo laini. Ukiwa na masikio yanayosikia, tabia inayofundishika, basi wewe una moyo laini. Kwa hiyo mwambie jirani yangu, mwambie jirani yako, jirani yangu, jitahidi sana na umuombe Mungu sana, moyo wako usiwe mgumu kama jiwe, uwe na moyo laini, moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu, wa kutoa kwa wengine. Kwa mfano leo tukitoka hapa tunaenda kunywa chai, mwambie sasa tukienda kunywa chai pale, kama mimi sikonsi sijashiba, usiwe na moyo mgumu, unipe na sikonsi zako. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Haya, laini la pili, moyo mtakatifu wa Yesu unajibu, ufanye moyo wangu ufanane na moyo wako mtakatifu. Moyo mtakatifu wa Yesu. Basi tunawaombea na wamisionari wenzetu ambao wanaanza safari kutoka wapi? Nyami, kuja kuungana nasi. Lakini pia tunamuombea na Padre Timotheo Nyasulu Maganga aliyekuwa mlezi wetu, manake na yeye tungekuwa naye leo, si ndio? Mungu amsamehe dhambi zake, ampokee katika ufalme wa raha ya milele, umpe Bwana. Baba Timotheo Nyasulu Maganga apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.